Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana alikuwa zake huko Kenya. Alikuwa zake huko Kenya na alikuwa na show. Tunafahamu nilitoka kuletea video mbalimbali ambazo Zuchu zilikuwa zinamuonesha akiwa Kenya na nini. So yeah, ameenda huko kufanya kazi. Kazi kwanza jamani, mengine baadaye. Kazi kwanza, starehe baadaye. Unaona bwana. So hapa kuna video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story kule ukipita utakuta kuna video mbalimbali ambazo Zuchu kaweza kuziposti akiwa katika show yake huko Kenya. Na katika hizi video ya vibe kama lote, watu kama wote wamejaa na nini, unajua zile. Kiukweli pesa inaingia, si mbaya, si haba, pesa inaingia. Sasa kuna kijivideo kimoja ambacho kimeleta gumzo kweli kweli. Zuchu alikuwa akicheza na kuna jamaa bwana akaibuka kuanza kutaka kumdandia, yani kumbambia, unajua zile kumshika kiuno na nini. So Zuchu akawa amekimbia kweli kweli, watu wakaanza kusema kwamba jamani, kiuno cha Zuchu kinashikwa na Simba tu, hakuna mwingine ambaye anaruhusiwa kukishika kiuno cha Zuchu. Simba ndo miliki pekee. Naona bwana, hakuna mwingine ambaye anaruhusiwa kukishika, unajua zile. Sasa nitakuwekea hapo video utaona, alafu nitakusogezea pia maoni mawili matatu ya watu, tuone wanasema nini. So nadhani tuangalie jamani hapo video.
Mkono mmoja hivi, mkono mmoja hivi, mkono mmoja hivi, alafu Kidlax akiachia nyimbo wote tunaruka juu, si ndio? Kidlax drop it!
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba sasa Zuchu alichokuwa anakiogopa ni nini? Kwamba Zuchu ameogopa nini hapo kushikwa kiuno na huyo jamaa? Zuchu ameogopa nini? Huyu akaja akasema kwamba wanaume huharibia watu starehe, hata ukitaka kujienjoy mwenyewe tu. Anasema ashakuja kwa makalio yako hata humjui. Unaona bwana kwamba wanaume siku zote wapo kwa ajili ya kuharibu starehe za watu. Mwanamke unajienjoyia zako, unatikisa zako wowo na nini. Kama hapo Zuchu alikuwa anaimbiwa Zuchu Zuchu, akaanza kurukaruka na nini. So kuja jamaa likapanda juu linataka kushika wawawa. So huyu hapa anasema kwamba wanaume siku zote ndo hivyo, asili yao ndo hivyo, kutaka kuharibu starehe za wenzao. Yeye akaja akasema anasema kwamba kama ulikuwa unataka kuenjoy, si ungeenda hata chumbani, ukafungulia zako muziki ukacheza kama upo hadharani, wacha ubambiwe. Okay, sawa. Huyu anasema kwamba kama ulikuwa unataka kuenjoy mwenyewe, si ungeenda hata chumbani ukajifungia zako mlango, ukacheza, lakini kama uko hadharani lazima ubambiwe. Kwa sababu kwamba hii tabia huniboa, acha tu. Naona bwana, tabia ya kubambiwa pasipo ruhusa yako. Hapa anasema kwamba wage inamboa kweli kweli. Huyu akaja akasema kiuno kinashikwa na Simba tu hicho, sio na mashabiki. Kwamba kiuno ni cha Simba tu hicho, na sio cha mashabiki, kwamba kila shabiki ana uwezo wa kukishika. No, sio kweli bwana. Shabiki yoyote hauna uwezo wa kukishika kiuno cha Zuchu alafu Zuchu akakuangalia tu.
Sasa kwamba haka Kazuchu huwa kana utoto kweli yani. Huyu akaja akasema mno, yani kana utoto mwingi sana. Kwamba bwana Kazuchu toto ni mwingi. Kwa sababu kwamba nipo nimekaa pale sasa hivi, ila huyu muhuni anapata umaarufu. Huyu akaja akasema kwamba wahuni sio watu wazuri. Wahuni sio watu wazuri. Zuchu kajikimbilia zake. Yakaja akasema ilikuwa ghafla ndio maana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba sio kuogopa bali hataki kushikwa, anahisi kama atachafuliwa. Naona bwana. Kwamba bwana Zuchu hataki kushikwa, anahisi kama atachafuliwa. Sasa uchafuliwe kweli na mashabiki zako? Sio kweli bwana. Labda tu ndo hivyo hataki kushikwa. Kwa sababu wale ndo mabosi wa Zuchu. Mashabiki ndo mabosi wa wasanii. Unaona bwana, kama ambavyo ilivyo serikali, mabosi ni sisi raia. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba kiuno cha simba lazima kwamba ajiheshimu na amheshimu mchumba wake simba. Unaona bwana kwamba hicho kiuno ni cha simba peke yake. Kwa hiyo lazima ajiheshimu, lakini pia amheshimu mwanaume wake ambaye ni simba. Haya, tu ni macho tu. Akaja akasema huyu Zuchu hana uhuru kabisa. Akaja akasema du jamani watu. Akaja akasema we kuweza. Akaja akasema pia kwamba nimependa hiyo Zuchu alivyokimbia. Mwingine akaja akaweka emoji ya kucheka, mwingine anacheka na nini, watu wanafurahi kwa kitu ambacho kimetokea.